Mtanange wa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Simba na wa mabingwa wale wa Afrika National Ahly kutoka kule Alexandria Misri, ambao unaenda kupigwa muda mchache mjao katika dimba la Benjamin Mkapa. Of course hii ni mechi naweza kusema itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ya ushindani, kwa sababu ukiangalia mwendelezo wa hizi timu zote mbili ambao wameupata kutoka kwenye ile mechi zao za raundi ya kwanza. Itakumbukwa Simba alianza hii group stage kule Kinshasa kwenye uwanja wa Kamanyola, ambapo walikutana na wale AS Vita, lakini kwa mshangao, kwa kitu ambacho kilishangaza wengi, Simba waliweza kupata matokeo ambao wengi hawakutegemea. Ukiangalia historia ya miaka miwili iliyopita, Simba alifungwa magoli 5 pale pale kwenye uwanja wa Kamanyola, uwanja wa Mashujaa Kinshasa, lakini this time wameweza kupata goli moja. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni jinsi gani Simba wamejizatiti mwaka huu, na kutokana na yale makosa ambayo waliyafanya mwaka ule nadhani wameyarekebisha. Hali kadhalika mabingwa Afrika National Ahly na wenyewe tumeona wameanza vizuri wakiwa nyumbani kwao pale Cairo, kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Al Ahly inaongoza kundi kwa kuwa na pointi 3 sawa na Simba, lakini kwa uwiano mzuri wa magoli. Kwa unaona zinakuja kukutana hizi timu. Kwa hiyo of course itakuwa ni mechi ngumu ambayo na watazamaji wachache ambao watahudhuria kwa mujibu wa CAF watapata burudani nzuri. Tukiangalia uzuri wa Simba, Simba kidogo saizi imeimarika. Naweza kusema imeimarika kwa sababu tumeona na hii fursa ambayo imetolewa na CAF ya kuongeza wachezaji kutokana na hili janga la Corona. Kwa hiyo Simba imeimarika kwa sababu ina experience player ambao wengi wamecheza mashindano haya makubwa. Ukiangalia kikosi chake kile first 11 kinachoanza, wengi ni professional wa kikosi cha Simba wanaoanza na wana uzoefu. Ukiangalia mchezaji kama Joash Onyango, kwa upande wa defense, huyu amekuwa ni most valuable player wa ligi ya Kenya, amecheza mashindano, amecheza AFCON mwaka jana pale pale Cairo. Ukiangalia Pascal Wawa, ni wachezaji wana uzoefu, na hali kadhalika sasa tumeongeza Tadeo Lwanga, naye alikuwa kwenye AFCON. Sambamba na hilo kuna Chris Mugalu, wote ni wachezaji wa uzoefu. Ukiangalia Rally Bwalya Mzambia pamoja na Chama. Kwa hiyo Miquissone ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo ubora unaongezwa hapo, lakini sasa hivi naona ubora saizi mwingine ambao unaweza kuifanya Simba ikaleta ushindani wa kutosha ni benchi la ufundi. Simba saizi imekuwa na benchi la ufundi leo sheheni. Tunaona kuna kocha mpya. Licha ya kocha mpya vile vile kuna mtu Mzimbabwe yule nimemsahau jina kidogo. Yule kaajiriwa mahususi kwa ajili ya kusoma mbinu, kwa ajili ya kusoma mbinu za wachezaji. Tunaona kuna kocha wa magolikipa yule Mbrazili, naye amekuja kuongeza kitu. Tunaona hata saizi performance ya Tanzania One Aishi Manula imekuwa ikiongezeka siku kadri ya siku. Kwa hiyo uzuri wa Simba utakuwa hapo, lakini kingine ambacho kinaweza kikasababisha Simba kupata ushindi ni home ground advantage. Simba tunajua akicheza kwenye uwanja wa nyumbani kidogo wanakuaga na napenda nimnukuu yule mtangazaji wa Azam Baraka Mpenja anayetangaza mpira, anasema Simba wakiwa kwenye uwanja wa Taifa mara nyingi wa dimba la Taifa wanaligeuza, wanafanya kile kisichowezekana kuwezekana. Kwa hiyo naamini Simba wakijipanga, lakini kikubwa wawe na discipline, watambue kwamba wanaocheza nao ni mabingwa Afrika, wana mbinu nyingi na wametoka juzi juzi kucheza mashindano ya kabingwa Afrika, ya kabingwa dunia, na tumeona dunia wamefungwa na Bayern Munich kwenye nusu finali, na wenyewe wameweza kushinda nafasi ya tatu. Kwa hiyo licha ya kuwa mabingwa Afrika, vile vile Simba watambue kwamba National Ahly ni timu ya tatu kwa ubora duniani. Kwa hiyo Simba wacheze kwa tahadhari, wajilinde na washambulie pale kwa kushtukiza, wasijiachie sana, watambue wanacheza na timu gani. Kwa hiyo ndio ubora wa Simba, lakini ninavyoona na uwanja wa nyumbani unaweza ukawabeba.